ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, raaita sahana al-awwala, umeiona sahani ya kwanza, wakad wudia alayhi aljaru, sahani ile ya kwanza amewekewa jirani, mashwiyan, ni sahani ya nyama za kuchoma. Wa sahnu thani, na sahani ya pili, kad wudia alayhi almas'ulu maqliyan, amewekewa mtu ambaye ana majukumu, mtu ambaye ana sifa ya uongozi, nyama ambayo kwamba ni ya kukaanga. Wathalithu alayhi sahibu almasjidi mahshiyan, lakini mtu wa tatu ni yule ambaye kwamba anayehudumia msikiti au ni mtu ambaye mwenye kusimamia majukumu ya msikiti. Huyu na yeye amewekewa sahani ambayo ni ya nyama iliyochanganywa na viungo tofauti tofauti. Warabiu alayhi sadiqul qadimu, lakini sahani ya nne amewekewa yule rafiki ambaye ni wa zamani, rafiki ambaye ni wa kitambo, masluqan, lakini yeye amewekewa nyama ya kuchemsha. Wal ajib, na ajabu iliyopo, anna alhudura, hakika wale waliohudhuria sehemu ile, yaakuluna min luhumi ajsadi ikhwanihim, wanakula kutokamana na mili ya ndugu zao, wayataladhadhuna wayafrahuna, na wanaona utamu wa nyama zile wanazokula, na vile vile wanafurahia kupitia nyama zile. Wakaanna al-amra tabi'iyun, kama kwamba lile jambo ni la kawaida, la harama fihi wala haraja, kwamba hakuna uharamu ndani yake na wala hakuna uzito wa jambo lolote wanalolifanya. Fama huwa mawqifuka min hadhihi alwalimati, ni upi msimamo wako kutokamana na chakula hiki cha sherehe? Malajabu ayuha alahibatu, ni lipi la kushangaza na kustaajabisha, fi hadha almawqifi, katika sehemu hii ambayo kwamba tunayosimama nayo. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wasiwasengenye wanadamu kuwasengenya wanadamu wenzao. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maiti? Hii ni Suratul Hujurat aya nambari 12. Wengi nimewaacha hoi, hawaelewi sherehe hii ambayo naizungumzia ni sherehe ya aina gani. Wapenzi katika imani, sherehe hii ambayo naizungumzia hapa, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa muongozo, tayari Mwenyezi Mungu Jalla fi ula ametuwekea wazi. Ina maana hutuba yangu halisi nitazungumzia jambo la kusengenya. Waislamu wanapokuwa wamekaa wanamsengenya ndugu yao, ni sawasawa na wale watu ambao waliokaa kwenye chumba cha chakula wanakula vyakula mbalimbali. Yule amekaa na sahani yake ya nyama ya kuchoma, mwingine amekaa na sahani yake ya nyama ya kuchemsha, mwingine amekaa na nyama yake ambayo kwamba ni ya kukaanga, mwingine amekaa na nyama yake ambayo imechanganywa na viungo mbalimbali, vikiwepo kama viungo pilipili na kadhalika. Sasa unapokaa mahala pale unamsengenya ndugu yako Muislamu, Hauna tofauti na yule ambaye aliyewekewa aina ya vyakula hivi ambavyo anavyovila, kwa sababu wewe ulokaa kumsengenya ndugu yako Muislamu unakula nyama ya ndugu yako maiti. Hakuna tofauti na yule aliyekaa aliyepewa nyama zile ambazo anazokula. Ndio hapa swali linakuja, mal farqu baina ma kanu yafalunahu, kuna tofauti gani ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya fil majlisi, katika kile kikao chao, wama yafalunahu fi ghurfati taami, na yale wanayoyafanya katika kile chumba cha kula chakula. Kuna tofauti gani? Hawa wamekaa wanakula nyama za mbuzi au za ng'ombe au za ngamia, ziwe za kuchemsha, za kukaanga, za kuchoma na kadhalika. Na hawa wengine wamekaa kwenye kikao chao wanakula nyama za ndugu zao ambao kwamba ni Waislamu wenzao. Nyama zile wanazokula pia kuna utofauti wa nyama zenyewe. Ina maana kuna za kukaanga, za kuchoma, za kuchemsha, za pilipili na kadhalika. Alaysa ma hadatha fil mujallisin, je, haikuwa kwa wale ambao kwamba waliokaa, wale ambao kwamba waliokuwa wamezunguka katika vikao vyao, huwa aklu lilahmi likhwani, ni jambo la kula nyama za ndugu zao, wa maasiyatun lilazizi rrahmani, na kwamba wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walau qala qailun, na lau atasema msemaji mwenye kusema, nahnu lam natahaddath illa bilwaqi'i, sisi hatuzungumzi isipokuwa yale ambayo kwamba yaliyopo. Maana yake tayari yashamtokea mtu twayazungumza. Yani mfano mtu amezini, alafu watu wamekaa wanamzungumzia juu ya kuzini kwake. Mtu ameiba, alafu wanakaa wanamzungumzia juu ya kuiba kwake. Maana yake wanazungumza jambo ambalo lipo, yule mtu anayemzungumzia amelifanya. Sasa wanaposema masala kama haya, fanaqulu, tunasema hadhihi wallahi, jambo hili na apa kwa Mwenyezi Mungu, alghibatu biainiha, ni kusengenya kwa kiini chake na asli yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, atadhuruna malghibatu, je, mnajua masahaba zangu ni nini kusengenya? Dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa yale ambayo yatamuudhi na kumchukiza. Huko ndo kumsengenya ndugu yako. Unapokaa ukazungumza maneno yale unayoyazungumza, lau yule unayemzungumzia atakuja kuyasikia yale maneno, atakasirika na ataudhika, basi utambue hiyo ni tafsiri ya kusengenya. In kana fihi ma taqulu, ikiwa unayoyasema yuko nayo, faqad ightabtahu, hakika umemsengenya. Ikiwa yale unayoyasema yuko nayo kweli, basi umemsengenya. Wa in lam yakun fihi faqad bahatahu, na ikiwa hanayo unayoyazungumza kuhusu yule mtu, basi umemsingizia mtu huyo. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 2589. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 86. Ikhwati.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.